Sasa kama Atlas sisi, cha kwanza ni kuhakikisha tunaboresha miundombinu. Udaili wetu sasa hivi wa mwakani shule za Atlas 2026 ni single digit, kwamba sisi kwa intake ya form 1 2026 Atlas tunapokea mtoto mwenye uwezo wa kutupa single digit. Huku nyuma tumekuwa tunawapokea wengi tu na tumekuwa tunaendeleza vipaji vyao na tumekuwa tunawaboresha. Sasa hivi tuna watu ambao wakija tu kukupa ushuhuda watakwambia, lakini sasa kwa 2026 tumeamua hapana, shule zetu za msingi za Ubungo na Madale zipokee wanafunzi wa aina yote, lakini kwa sekondari tupokee wanafunzi wa kutupa single digit. Kuwepo na ongezeko la wanafunzi au wataalam kwenye sekta ya sayansi na teknolojia. Ndo tunakuja kwenye ujuzi innovations ambazo sisi zimekuwepo kuanzia mwaka jana, mwaka huu na zitaendelea kuwepo. Tunakuwa na STEM classes na projects mbalimbali za STEM zinazofanyika. Tunakuja kwenye personal well-being ya mtoto. I'm proud to say kwamba Atlas tunajitofautisha, tuna sekta ya counseling and guidance. Tuna mtu ambaye ni mbobezi anaitwa Mwalimu Prosper kwenye malezi, ushauri na nasaha, kuhakikisha hawa wanafunzi tunaowapokea, hawa wanafunzi tulionao wanaweza kukabiliana pia na changamoto nyingine zozote zinazoweza kutokea, ziwe za makuzi, ziwe za malezi, ziwe za mazingira. Kwa hiyo kwenye masuala pia ya child psychology tunakuwa tumejikita vizuri.